Alexander TV for professional update. Ebane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa professional interview wa Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ebane, leo taarifa ambayo nimekuja nayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtaani. Tunafahamu fika kwamba Perfect Boy P-Boy Striker aliweza kuachia kazi yake inayofahamika kwa jina la Chombo ya Boss, au sio bana? Kazi yake ilitoka tarehe 21, I mean jana, tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024, na kazi hiyo hapo ilikuwa imesha generate views K5 ndani ya siku moja kwenye YouTube ya Perfect Boy, I mean P-Boy Striker. Lakini taarifa ambayo nimekuja nayo kwa siku ya leo ni taarifa kidogo ya mshangao. Lakini yote kwa yote ni kuambia kwamba relax. Sawa. Ebane, mimi naitwa professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kwanza niombe radhi kwa sababu siko vizuri sana kiafya, lakini najaribu jaribu kwa sababu kikubwa tu niko committed kukuletea taarifa. Na hivyo nimeamua kwamba nikuletee taarifa ingawa hali yangu ya kiafya. Kwa hiyo unaweza ukaona kidogo sauti ikawa imechange, lakini kikubwa tu message itakuwa imeeleweka kwako, au sio bana? Sawa, tunafahamu fika kwamba Perfect Boy aliachia kazi yake iliyofahamika kwa jina la Chombo ya Boss ambayo ilikuwa inashindanishwa na kazi ya Decky Real iliyofahamika kwa jina la Diabolulu. Mimi nazungumza kwamba ilikuwa inashindanishwa kwa sababu ni kazi mbili ambazo zilitoka kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja namaanisha nini? Ndani ya wiki moja, ukizingatia kwamba malejendari hao wawili ni watu ambao wanavutana sana kimziki. Wanavutana kimziki. Namaanisha kimziki, simaanishi katika maisha ya kawaida. Namaanisha kwamba ni watu wawili ambao wanavutana kimziki. Decky Real alifanikiwa kuachia kazi yake tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Perfect Boy akafanikiwa kuachia kazi yake tarehe 21, I mean jana. Jana na juzi. Juzi Decky Real, jana alikuwa ni Perfect Boy P-Boy Striker, akaachia kazi yake iliyofahamika kwa jina la Chombo ya Boss. Lakini kazi hiyo hapo ya Perfect Boy iliweza kuja kukimbiza, ikaja ikampindua kidogo Decky Real katika nafasi ya views. Lakini yote kwa yote, leo nakuletea taarifa kwamba kazi ile pale ya Perfect Boy iliyofahamika kwa jina la Chombo ya Boss iliweza kuondolewa mjini YouTube na kijana aliyofahamika kwa jina la KB, KB Boss. Anaitwa KB Boss. Aliweza kuondoa kazi hiyo YouTube kwa kusema kwamba kazi hiyo hapo imekopi kazi yake iliyofahamika kwa jina la Chombo ya Boss. Ko ni track yake ambayo ilikuwa kwenye EP yake iliyokuwa inaitwa Y Music. Ko KB Boss aliweza kuondoa kazi ile pale ya Perfect Boy kwenye mtandao wa YouTube kwa kusema kwamba kazi ile ya Perfect Boy imekopi kazi yake iliyofahamika kwa jina la Chombo ya Boss. Ko ni kazi kwako kwenda pale kwenye channel ya KB Boss Official, ana subscribers 759 na kazi ile pale ina miezi 7 na ina views 652. Kazi ambayo inasemekana kwamba Perfect Boy aliweza kuikopi, au sio? Sawa. Ebane, mimi mwenyewe nitakuwa na nafasi kidogo ya kutoa komenti yangu kutokana na hiki ambacho nimekiona. Ni mtazamo wangu. Nina nafasi pia ya kuzungumza kwa sababu tuna nafasi pia ya kuzungumza, kutoa komenti zetu kwa kile ambacho tumekiona kwa mtazamo wangu. Mimi nizungumze tu kwamba sisi ni familia. Sisi ni familia, na kama tunafanya kazi sisi wote tunajitafuta ili kiasi kwamba mkono uende kinywani. Lakini kitu ambacho nimejaribu kukiona kama vile akijaenda vizuri kwenye shughuli hii na katika shughuli zingine ambazo nazigundua mara kwa mara kwa wasanii wetu ni kwamba tunahamua mapema bila kujaribu kushirikisha. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Swala la sisi kukaa chini na kujadili kama vile familia inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri, kinaleta maendeleo katika kazi zetu, katika sanaa yetu, na mambo kadha wa kadha. Kwa sababu mimi nafikiri kwamba mpaka mtu afikie hatua ya kuachia video, ya kuwekeza katika video, ina maana ni gharama kubwa sana inakuwa inafanyika. Lakini yote kwa yote, endapo umekisia kwamba mtu amekopi kazi yako, mimi nashauri kwa mtazamo wangu, kwa sababu sisi ni familia, sisi ni watoto wa mtu mmoja. Najua mnanielewa nini namaanisha, lakini tunachotakiwa kukifanya ni sisi kukaa chini kuzungumza, blaza, nimeona 1 2 3, tunaishi vipi kwenye hii issue? No blaza, mdogo wangu na nini, mimi na nini, tunatengeneza, mnayatengeneza, maisha yanaenda. Unaona? Sasa mdogo wangu hapo kuna 1 2 3 na nini, mnatengeneza, mnajaribu kuishi kifamilia, kwa sababu tunafahamu fika kwamba mpaka mfikie hatua ambayo mnaifanya, mnapoteza nguvu nyingi katika uandishi, mnapoteza nguvu nyingi sana katika, namaanisha nguvu za kifedha pia. Kwa tunapokaa chini kuzungumza, kushare kama vile familia, kitakuwa kitu kizuri sana na kitakuwa kitu ambacho kinaweza kikaleta muktadha fulani katika kazi zetu, katika shughuli zetu na mambo kadha wa kadha. Kwa huo hapo ni ushauri wangu kwa wasanii wetu ambao wanafanya sanaa yetu iweze kuendelea. Nadhani hicho hapo kitakuwa kinasaidia sisi kujaribu kufikia katika hatua fulani ya mafanikio na maendeleo. Ebane, hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa hizi ambazo nimekuletea kwa siku ya leo. Sina la ziada. Bye bye. Alexander TV for professional update.